Hayo maswala. Aje atakutana na kucheza mezani.
Mwache apite nyuma, mwache apite huko.
Eh.
Utaki nini? Si bwana wako. Hebu chukua bwana. Chukua bwana.
Nenda kamchukue na wewe si bwana wako.
Nani wewe bwana yake na nani?
Si wewe.
Hamna kitu. Chukua bwana, pandisha juu. Leta uhanango. Kuna mtu
Mtu akamchukue tu bwana.
sawa,
Sawa. Mimi siwezi kwenda.
Unatoka.
Sasa amfuate labda uje umpokee hapa.
Eh.
Baba Levo mlete tu hapa aje ampokee yeye mwenyewe. Yaani umlete hapo yeye mwenyewe atamchukua hapa.
Wewe mlete hapa afu anaingia naye mpaka ndani hapa.
Ebale.
Hivi nani mwenye shughuli?
Wewe
Sasa si aje ndani.
Ndio mgeni rasmi.
sasa si nani sasa wewe ndo unani unamkaribisha.
Ndio birthday yake ya kwanza.
Jamani, haya mapenzi yatanishinda.
Wewe.
Si ndio birthday yake ya kwanza hiyo?
Birthday yake ya kwanza hiyo.
Yaani haya mapenzi yatakuja kunishinda.
Baba,
Mwache huyo nani?
Eh, mfuate basi na yeye.
sikiza ebale, iko hivi.
Ama mwambie aje.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Very simple. Nani ambaye hamjui? Si aje huku naye naye.
Eti, eh.
Au naye amekuwa hanangwa.
Mfuate.
Mimi tena.
Eh.
Hivi hanangu ndo nini?
Si shemeji wewe si ndio ulimpitisha?
Aya, kamlete basi hapa.
Nimempitisha hanangwa
Nenda
Hapa wewe mlete hadi
naye.
basi kamchukua kwenye gari nyeusi pale.
pale, alafu yeye anamchukua hapa anaingia.
Kajificha. Mtu gani parapara wa hivi? Mbona kwenda kuamsha popo hawaga na nani? Anaendaga mwenyewe.
Kamchukue bwana.
Bwana ngoja nikamchukue. Yuko wapi sasa?
Kamchukue.
Yuko wapi?
Wewe nenda pale kamchukue.
Kwenye gari.
Utaona kwenye gari, si unajua gari.
Ngoja nikamchukue.
Bwana mwache.
Ndio kupanda juu bwana.
Baba nani?
Bado zetu.
Oa.
Yeah. Inakuwaje ni?
Shwari.
Handsome, twende baba.
Hapa next door kambe.
Twende bana ndugu yangu oya. Tunasubiria wanakusubiria wewe, shia msubiria wewe tumalize mchakato. Ndio hivyo sasa.
Kweli niko na slow bana baba.
Ndugu ndugu. Vipi?
Ngoja msaidie bana huyu ashuke. Mbona sio kumsaidia ashuke huyu?
Tulia, unapokuwa handsome inabidi utumie handsome wako.
Eh, wewe unasikia?
Mambo ni mazuri.
Yeah, wewe. Twende bwana. Next door.
Ndio yeye baba.
Ah bwana, baba yetu umetuingiza chaka.
Mmecha kwa
Baba Levo sio.
Tege sana macheni.
Baba Levo sio.
Kweli?
Ndio huyu kweli?
Ndio huyu kweli?
Yeye amuoni macheni.
Bwana dogo.
Kadi moja.
Macheni amuoni print. Kila zetu babu.
Watu ngoja.
Bwana karibu sana mzee wa kazi. Kiongozi, naomba usogeze jinsi apite niga. Yes, chapa DJ twenzetu. Nyonya mate mkeo. Shishi na miaka 25, kijana 28, kijana na miaka 25.
Bana mzee
Naweza kufanya short tu story.
ni story kidogo, ni story. Unajua kuna zingine huwa ni secret, lakini mwisho wa siku mimi nimekutana naye kwenye harakati zangu, kwenye kazi zangu ambazo nafanya ndipo tulipokutana. Nimekutana naye kwenye mishemishe zangu tu, tumeonana, tukaanza kama masiara, kama washikaji tu, lakini mwisho wa siku tukaja kupendana na imekuwa.
Sawa.
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje wewe mpaka ukaamua kuchora tattoo, amini tattoo yake, na ile siku ya kwanza na kupost kwenye Instagram wewe ulijisikiaje, ama maamuzi ya yeye kuamua kukuweka kwenye social networks, wewe ulimchukulia poa ama au kuchukulia poa?
Mimi sio mtu wa kuonekana cha kwanza, unajua. Sasa hivi tu ndio nimeanza hivyo, lakini sipendi sana kuonekana onekana, lakini mwisho wa siku imenibidi tu. Lakini Shilole pia tukirudi nyuma ni mwanamke wa ndoto zangu. Nimeanza kumpenda zamani kinoma, ila nilikuwa nashindwa kuwa naye karibu, nitampataje msanii star, kuwa naye karibu inakuwa ngumu. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipopata opportunity nikaitumia inavyotakiwa. Mwisho wa siku imekuwa huyu hapa.
Okay.
Ndio.
Na issue ya kuchora tattoo yeye ndo alikwambia ama ndo umechukua mwenyewe?
Hapana, mwenyewe tu niliamua. Siku hiyo tulikuwa tunatembea tu, tumetoka sehemu fulani, tumeenda, tumerudi, wakati tunarudi tukapita Kinondoni, kuna sehemu anachora tattoo, nikamwambia nataka nikufanyie surprise, akaniambia surprise gani, tukaenda. Tumefika mlangoni tunaingia, anaona tattoo artist ile. Tumeingia, nimemchora analia, amini. Mwisho wa siku ndio hivyo ikatokea tu.
Sawa. Mipango iko vipi ya kwenda kumtambulisha kwa wazazi, wewe uende kwa wazazi wake?
Kashaenda, nyumbani nimeshampeleka na soon tunaelekea Igunga. Ya, tutaelekea Igunga pia kwenda kutambulisha mimi kama mimi, sababu si wote sio wapita njia, sio mpita njia kwangu na mimi sio mpita njia kwake. Wote tuna malengo, nataka ni stick kwake na yeye anataka ku stick kwangu.
Okay. Hebu tuambie ilikuwaje situation ya wewe kumpeleka kwa wazazi?
Yeah.
Baba na mama walimpokeaje na ni kitu gani ambacho uliambiwa ile siku ambayo unampeleka Shilole kwa wazazi?
Niliwaambia tu kwanza kwa sababu mi wazazi wangu muda mi siendagi sana home, unajua muda mrefu sana. Sasa ukiwaambia nakuja wanakuwa attention sana, afu usipoenda wanakuwa umewa disappoint. Sawa, niliwaambia mara kwanza nakuja, sikuenda, nikawa nimewaboa. Bro wangu mkubwa akanitumia message akaniambia, mdogo wangu mbona unazingua? Nikamwambia nakuja. Mara pili nilipomwambia nakuja, nikamwambia nakuja na shemeji yako. Na ndo mara kwanza mimi nampeleka mwanamke nyumbani, sijawahi kumpeleka mwanamke nyumbani. Nikamwambia nakuja na shemeji yako, akaniambia Shilole? Nikamwambia ya. Uwezi amini mtoto wake ambaye mimi ananiita ba mdogo, anaitwa Jasmine, alitangaza mtaa mzima, unajua anakuja ba mdogo na Shilole. Siku ambayo naenda, nimefika tu siku, nimemchukua tu nikamwambia naenda nyumbani. Hakusita, tumeenda, tumefika mtaa mzima watoto. Sasa tukashangaa watoto wamejuaje? Ndio shemeji yangu mimi na kakaangu akaniambia Jasmine alikuwa anatangaza kwamba babake mdogo anakuja na Shilole. Yeah. Ni kitu cha kawaida na walifurahia pia.
Okay.
Na kwa kuwa wao watu wazima walitushauri jinsi ya kuishi na mpenzi, unajua vijana afu wao washavuka huko, wakatushauri jinsi ya kuishi, unajua mwelewane, kuna situations zikitokea inabidi mkae muongee, sio tu mnakurupuka mnagombana. Yeah.
So kilichobaki sasa hivi ni wewe kwenda
Kwenda Igunga.
Igunga.
Yeah.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa
Adam nani?
Adam Suleiman
Una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 27.
Unasoma ama unajihusisha na biashara yoyote Dar es Salaam?
Biashara.
Biashara ya nguo.
Yeah. Nguo. Yeah.
Sawa.
Ndio.